Njami Kiboi kwa maandalizi ya taarifa hiyo. Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba kizaazaa kilizuka Kabarnet katika kaunti ya Baringo baada ya mwanaume mmoja kumpata mkewe mwenye umri wa miaka 40 na mpenziwe wa kando mwenye umri wa miaka 25. Mwanaume huyo alikuwa amepata fununu na hivyo akajitahidi kupata ukweli kuhusu mienendo ya mkewe, na bidii zake bila shaka hazikuambulia patupu.
Sasa kama wewe mzee, kama huwezi kazi yote, sasa nani atakufanyia kazi? Si utasaidiwa? Hiyo ni kazi hiyo, sio tukumaanisha nini? Hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi, sio tukumaanisha tu wewe ndio unaanza kusumbuana. Fana sumbuana vijana.
Unaona mambo mingi sana fanyika katika Kenya hii. Wakina mama na wawa kwa sababu wanawacha nyumba zao, wanapata wanaume ya wengine. Nataka niseme hivi, familia kwa mzuri, wakae katika ndani ya Yesu, watabadilike, awajue Yesu na maisha hii atakuwa mzuri kama Kristo anakaa katika familia.